Hebu msikilize Polepole, alafu nije niongee na wewe jambo. Msikilize Polepole, nije niongee na wewe kitu.
Acha ule ujinga wa kusema mimi sipendi siasa, mimi sipendi siasa. Siasa ndio kila kitu, ndio wanaamua kuhusu maisha yako. Soma magazeti asubuhi, fuatilia mtandaoni, serikali imefanya nini, kwa nini wamefanya hicho walichofanya, wametoa maelezo ya kutosha, hawajatoa maelezo ya kutosha. Hoji mtandaoni, kwa sababu huwezi kukutana barabarani au uwanja wa mpira tukahojiane, huwezi. Una mbunge wako, mtafute, mweleze kwa nini pesa za asilimia 10 za vijana mpaka sasa hivi tumeomba mwezi wa tatu wa nne hatujapewa. Lazima wakuambie majibu ya kutosheleza. Asiseme mko vikundi vingi, tuambie vikundi vingapi vimekuja hapa, vimeomba pesa kiasi gani, shilingi ngapi zimetolewa na zinatoka tena kipindi kinachofuata shilingi ngapi. Haya ndio maswali ya msingi ya any responsible citizen. Raia yoyote anaye mwenye kuwajibika, a responsible citizen, lazima aulize maswali wakati wote. Anasema unapita mahali umeme hakuna, nauliza kwa nini umeme hakuna saizi? Yaani kwa mfano mimi nyumbani kwangu umeme ukikatika, kwa nini umeme hakuna saizi? Jana ulikatika au katika? Na juzi ulikatika au katika? Kinampigia simu meneja wa TANESCO. Habari yako bwana, mimi naitwa ndugu Humphrey Polepole. Mbona eneo hili hakuna umeme saizi? Sasa mimi anasema kwa sababu ananijua Polepole. Kiongozi mkuu, huko tunakata sijui miti sijui, kwa hiyo tumezima mara moja. Kwa hiyo umeme utarudi saa ngapi? Utarudi si muda mrefu. Sasa si wewe mtaani kwenu unakata umeme, alafu haupigi simu TANESCO? Piga simu TANESCO. Sasa wale wako wasipokee simu yako.
Sasa nadhani utakuwa umeshamsikiliza. Alafu sasa nataka nikwambie kwamba kuna watu unapoongelea habari za siasa, kuna watu unapoongelea habari za siasa, wao wanasema usichanganye dini na siasa, au yaani kuongelea siasa, siasa ni mchezo mchafu, sijui wanaona ni kama kushughulika na siasa ni jambo fulani la kishamba, la kipumbavu, ni jambo fulani la kupoteza muda. Kwa hiyo wao wanaona ni jambo ambalo tunatakiwa tuwaachie tu wanasiasa washughulike wenyewe huko wanasiasa. Nataka nikwambie mtu wa Mungu kwamba watu wenye akili za namna hii ni akili fulani ambazo sio nzuri, ni watu wasiojitambua ambao hawana akili nzuri. Hawana akili nzuri. Kwa sababu unakuta mtu unapojadili mambo ya siasa utasikia uanze tu kuingia kwenye shida kisa nini? Uanze utekwe, uuawe, yani bila sababu za msingi. Siasa ni mchezo mchafu, oh, achie wanasiasa. Nataka nikwambie kwamba wewe mwenyewe kwa kuto kuifuatilia siasa, ila umebaki unafuatilia miziki na mamipira, wewe tayari na wewe umeshauawa. Umeshauawa. Hayo mamiziki na mamipira hayo ni wanasiasa hao hao wamekuletea hiyo mifumo bila wewe kujua, kwa akili zako kuganda. Wamekuletea hiyo mifumo, alafu wamekuingizia hiyo vitu, mamiziki na mamipira, wamekuambia hivi ndio vyenyewe unavyotakiwa kushabikia wewe usiye na akili. Yaani watu wote wapumbavu, wajinga ndio waliokwama kwenye kushabikia mipira, miziki ya hovyo. Kwa nini? Kwa sababu wakishabikia siasa, wakiangalia siasa, wakiwa wanachunguza kwenye siasa kuna nini kinaendelea, watafunguka akili, watajua haki zao, nchi yetu ilitakiwa iweje, watazitambua haki zao. Sasa ili wasizijue haki zao, ni lazima wabaki kwenye miziki na mipira na mamichezo mengine mengine ambayo yapo duniani hapa ya hovyo na ya kipumbavu. Alafu nakuta anakuona wewe unayeangalia angalia kwenye siasa, unayehojihoji kwenye siasa, unayeshabikia kwenye siasa, anakuona kama ni mtu ambaye hujielewi, ulitakiwa uachane nao. Watu wa Mungu, ninawaonya katika jina la Yesu tena, nyinyi mnaoshabikia mamipira, nyinyi mnaoshabikia mamiziki, ni mmelogwa, mmeuawa akili zenu. Yaani watu wa Mungu, akili zenu zimeshalogwa, yani zimelogwa akili zenu tayari hapo. Yani hapo anatakiwa atafutwe daktari wa kuwatoa hapo, na daktari mwenyewe ni Yesu peke yake. Anatakiwa atafutwe yani huyo Yesu ndo anayetakiwa kuwang'oa kwenye hilo fungo mlilofungwa, kwenye hilo tego ambalo mmetegwa.
Mmeshauawa akili zenu, mmeshauawa, mmelogwa akili zenu. Ninyi mnaoshabikia mamipira, ninyi mnaoshabikia mamiziki ya ovyo ovyo, mamiziki ambayo hayana maana, ninyi mmelogwa ili msijue habari za nchi yenu inaendaje, mataifa lenu linaendaje, dunia inaendaje, ili siku atakapokuwa akirudi Yesu awakute mkiwa hamuelewi chochote kuhusu Mungu.